Wewe ndio mtu wa kwanza kufika kwenye kituo, unaambiwa matokeo tumeshajumlisha. Yaani wewe ni wa kwanza kabla ya masanduku, unaambiwa matokeo tumeshajumlisha na umeshindwa.
Wakili msomi Boniface Anyisile Mwabukusi amesema mahakama za Tanzania sio huru katika masuala ya uchaguzi. Amesema hata kama sheria za uchaguzi zitabadilishwa bila kubadili au kufanya marekebisho ya katiba, bado itakuwa ni kazi bure. Wakili Mwabukusi amewataja ambao wamesema wanaratibu uvurugaji wa uchaguzi, huku akitolea mfano wa uchaguzi wa mwaka 2020 ambao yeye ni shuhuda wa yaliyotokea alipogombea ubunge katika jimbo la Busokelo mkoani Mbeya. Wakili Boniface Mwabukusi, karibu.
Wanaoratibu uwizi ni maafisa wa tume ya uchaguzi. Yaani wale ndio middle player, viungo washambuliaji. Na wale huwa wanasoma hata nyaraka, unapowapelekea nyaraka za mahakamani. Mimi nilipeleka kesi mahakamani, ndio mtu pekee nilifungua kesi. Wanasoma. Mimi nilikuwa nimeomba scrutiny of vote. Uwezi amini, returning officer alirudi kwenye chumba cha uchaguzi akaanza kuchambua kwenye maboksi, anachoma kura zangu na kupiga kura upya. Nikaiandikia tume ya uchaguzi kwa barua kwamba jamani, niko mahakamani, afisa wenu anachoma kura zangu, nimekamata baadhi ya kura, mambo aliokuwa anafanya. Tume ilichonijibu ikasema ulishaenda mahakamani, au mambo ni ya mahakamani, wakati sheria inasema mwenye wajibu wa kutunza ni tume. Wewe ndio mtu wa kwanza kufika kwenye kituo, unaambiwa matokeo tumeshajumlisha. Yaani wewe ni wa kwanza kabla ya masanduku, unaambiwa matokeo tumeshajumlisha na umeshindwa. Ukiona mtu anang'ang'ania kuingia kwenye uchaguzi kwa hali hii, kuna mambo mawili. Ya kwanza, hathamini kura za wapiga kura. Yaani tayari ana ushindi mwingine constructively tofauti na unaotokana na kura. Mahakama zetu sio huru kwenye masuala ya uchaguzi. Ndio maana wapinzani wote walinyang'anywa. Kwa hiyo, kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wengi wakisikia tume itakuwa chini ya majaji au chini ya wakili, mtu mwenye hadhi ya ujaji au sifa za ujaji, wanafikiri tayari ile tume itatenda haki. Kubadilisha sheria hizi bila kugusa katiba ni kujiandaa kwenda kunyongwa kidemokrasia. Na bunge letu, bunge litaparalyze.